Taarifa zilizotufikia hivi punde, mtazamaji wa Mea Mswahili, ni kwamba shirikisho la soka barani Afrika CAF limelaani vikali uvunjaji mkubwa wa usalama na mwenendo mbaya wa umati wa watu wakati wa mechi za Ligi ya Mabingwa Afrika Total Energies CAF Champions League zilizochezwa tarehe 28 Novemba 2025. Hii inahusu mechi kati ya FAR Rabat ya Morocco dhidi ya Al Ahly ya Misri na JS Kabylie ya Algeria dhidi ya Yanga ya Tanzania. Kulingana na taarifa rasmi kutoka CAF, shirika hilo limesema wanalaani kwa nguvu uvunjaji huu wa usalama na umati na wameahidi kuchukua hatua za kinidhamu dhidi ya vilabu vinavyohusika. Katika mechi ya FAR Rabat dhidi ya Al Ahly kulifanyika vurugu baada ya wachezaji wa Al Ahly kushambuliwa kwa vitu vya hatari kama chupa na vitu vya kuchoma kutoka kwa mashabiki wa FAR Rabat, na hii ilisababisha migogoro kati ya wachezaji. Kocha wa Al Ahly, Jess Thorup, alilaani pia tukio hilo akisema alikuwa karibu kusitisha mechi kwa sababu ya hatari kwa maisha ya wachezaji wake. Kwa upande wa mechi ya JS Kabylie dhidi ya Yanga, ingawa hakuna ripoti za vurugu kubwa, CAF imewapa pamoja kama sehemu ya mzunguko wa kundi B na wameahidi kuwajibisha wote wanaohusika. Al Ahly na Yanga sasa wana pointi 4 kila mmoja wakishikana nafasi za juu, huku JS Kabylie na FAR Rabat wakishikana pointi 1. CAF imesema Confederation Africaine de Football CAF strongly condemns the serious safety and security breaches that took place during the Total Energies CAF Champions League match played on 28 November 2025 between FAR Rabat, Morocco versus Al Ahly, Egypt and JS Kabylie, Algeria versus Young Africans, Tanzania.